Afisa habari wa TFF, tuweze kuzungumza kidogo tu kwa uchache kuelekea kile ambacho kinajiri ndani ya taifa letu la Tanzania, hususan katika mashindano ya CHAN ambayo yanakuja kuzinduliwa nchini kwetu tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kiongozi, habari ya majukumu?
Salama kabisa.
Kwanza nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya ya hamasa. Tumeendelea kuzunguka pamoja kama waandishi wa habari huku na kule kuendelea kuhamasisha Watanzania na wadau wa soka wote nchini kwa ajili ya kuelekea kwenye ufunguzi wa CHAN. Lakini tungependa sasa kufahamu kwanza maendeleo jinsi unavyoona na mwitikio wa Watanzania kuelekea CHAN ukoje?
Ya kusema kweli hamasa inaendelea vizuri na mji unachangamka sasa. Na hiyo ndio ilikuwa nia yetu kusema kweli ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu nini ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu, lakini hata wageni ambao wako hapa nchini na ambao wako nje ya nchi wafahamu kwamba Tanzania kuna jambo gani ambalo linaendelea. Na ndio maana unaona kwamba tunazunguka katika maeneo mbalimbali kuwafikia wananchi, na bahati nzuri kusema kweli tunapata majibu kwa maana kwamba sasa hivi unapomwambia mtu tarehe 2 ya mwezi wa 8 anakwambia kabisa kwamba kuna kitu gani, na hilo ndio lilikuwa lengo letu kubwa, na tunaendelea kuwafikia katika maeneo mbalimbali. Niwashukuru kwa namna ambavyo wametupokea, lakini namna ambavyo wameendelea kupokea sio tu hamasa, lakini kupokea mashindano yenyewe ya CHAN. Na unaona namna ambavyo tayari watu wamekwisha anza kukata tiketi kuelekea hiyo tarehe 2, ambayo kusema kweli ni jambo kubwa, kwa sababu tulikuwa na utamaduni wa kusubiri mpaka siku ya mwisho ndo kukata tiketi, lakini sasa hivi unaona angalau tunapozunguka tunazunguka pia na wale ambao wanakatisha tiketi kwa maana ya N-card. Kwa hiyo tunawafikia kwa karibu zaidi kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kupata tiketi hizo mapema.
Labda tujaribu kuongelea kidogo utofauti uliokuwepo kwenye hamasa ambazo zimepita na hamasa hii. Unahisi hamasa gani ambayo imekuwa ni nzuri zaidi na ni kwa nini imekuwa bora zaidi?
Kusema kweli hamasa zote zimekuwa nzuri, kwa sababu ukiangalia kwa namna ambavyo tumezindua pale Mbagala Zakhem, lakini tumekwenda Stereo pale Temeke, lakini pia Mbezi Mwisho ambao tulipita mpaka maeneo ya Tabata, Kinyerezi, wapi, lakini pia leo tumekuwepo pale Kawe. Kwa hiyo kila tunapokwenda kusema kweli kuna namna yake, kuna utamaduni wake kwa namna ambavyo wameipokea. Kwa hiyo nipongeze kusema kweli maeneo yote, ndio maana nikasema tumepokewa vizuri katika maeneo yote, na kadri ambavyo tunaendelea kwenda tunaona kwamba ni namna gani ambavyo hamasa hii ambayo tunaifanya inalipa.
Labda pengine Watanzania wanaweza kawa na wasiwasi kwamba hamasa inawezekana ikawa ni nzuri zaidi lakini timu isifanye vizuri zaidi. Katika hii labda una kipi cha kusema?
Niwatoe shaka, timu yetu iko tayari kwa mashindano. Kesho wanacheza mchezo wa mwisho pale Karatu, na baada ya hapo wanarejea hapa Dar es Salaam kuingia sasa kwenye hoteli ya CHAN tayari kuelekea kwenye mchezo wetu wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso tarehe 2 ya mwezi wa 8 pale Mkapa. Ni waombe wa Tanzania wajitokeze kwa wingi uwanjani kuisupport timu yao, naamini kwamba linakuja nyumbani.
Ukiachana haya maandalizi ya hamasa mtaani huku, nyie kama TFF mmejipangaje kwa ajili ya haya mashindano kiujumla?
Kusema kweli TFF kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine mbalimbali tunakwenda vizuri, tumejipanga vizuri na tuko tayari kwa CHAN, tuko tayari kuzipokea timu mbalimbali, lakini tuko tayari kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Wageni, labda maandalizi, nyumba za kufikia wageni, mshajaribu kufuatilia kuona kwamba watapata huduma namna gani?
Of course hivyo vitu vyote vimeshafanyika na tayari kuna QR code ambayo imetolewa kwa ajili ya kwamba ukiscan unapata kila kitu, kwamba maeneo ya hoteli zipi unataka, kila level ya hoteli, lakini maeneo gani ya starehe, wapi unataka kwenda kufanya utalii wako wala maeneo mbalimbali, vivutio mbalimbali. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo ndani ya hiyo QR code ambayo inakurahisishia kujua kwamba wapi unapata nini, wapi unapata nini. Na ndio maana nikasema tuko tayari kwa CHAN.
Labda neno lako sasa la mwisho kwa wadau wa soka na wapenzi wa soka ambao hawajapata nafasi ya kuhudhuria kwenye hamasa ambazo zinaendelea sasa hivi, huenda wako mikoani hawawezi kabisa kufika Dar es Salaam kufuatilia mashindano haya. Neno lako la mwisho ni lipi kwa ajili yao?
Tumepata fursa ya kuandaa mashindano haya, lakini tumepata fursa ya mchezo wa ufunguzi. Hatujapata kwa bahati mbaya, tumepata kwa sababu tunafahamika kwamba ni taifa la soka ukitazama na hao wengine, na kwa sababu tunajaa viwanjani, tunatoa support kwa timu zetu. Kwa hiyo niwaombe kwamba tutoe support kwa timu yetu, tujae uwanjani katika siku hiyo ya tarehe 2 ili kuendeleza hamasa ya wachezaji wanapokuwa wanacheza, lakini pia kuendeleza utamaduni wetu wa taifa la soka.
Okay, nikushukuru sana afisa habari, lakini pia nikutakie maandalizi mema kwa ajili ya ufunguzi wa CHAN pamoja na mashindano yote kiujumla.
Nashukuru.
Okay, tulitamani kufahamu kituo kinachofuata kwa ajili ya hamasa zinazoendelea, kituo kinachofuata baada ya kutoka Kawe ni kipi na itakuwa siku gani kia?
Ya, ili tutawapa ratiba ya wapi ambako tunakwenda. Kesho Jumapili ni mapumziko na Jumatatu tutaendelea na hamasa, na kama ilivyo kawaida yetu tutawafahamisha kwamba tunakwenda upande gani. Lakini mpaka sasa bado hatujamaliza kipande hiki cha maeneo ya Kawe, manake kuna Tegeta, kuna Bunju, kote huko tunataka kufika, lakini bado kuna maeneo ya Kigamboni, bado kuna maeneo ya uwanja wa ndege, kote huko tutafika. Kwa hiyo kesho tutatoa ratiba ya kwamba Jumatatu tunaenda upande upi.
Okay, nikushukuru sana kiongozi.
Asante.
Okay, asante sana.